Tamthilia ambayo niliipenda ni tamthilia moja tu ya Sultani, lakini tamthilia nyingine zinazoonyeshwa saa 4 mpaka saa 5 zote zimekuja kwa agenda moja. Na mshukuru Mungu tu kwamba Wakristo tumegawanyika katika madhehebu, kwamba kuna Waromani, kuna Katoliki, kuna Anglikana, kuna KKT na madhehebu mengine. Lakini pengine tungekuwa na tamko la mtu mmoja kwamba hapa tumechezewa, naamini hii dunia isingeweza kutawalika. Naamini kwamba hiyo ni hekima ya Mungu tu ambayo ameiweka ili dunia iweze kutawalika, kwamba hawa wawe KKT, hawa wawe Romani, hawa wawe Anglikana, ili watu wanapopandisha hasira katika mambo fulani, hawa wakiwa wamepandisha hasira, hawa bado wako katika kutafakari, na katika kutafakari hekima ya kimungu inazaliwa, na pengine ambayo inakuja kuzaa sasa kitu ambacho zaidi, hekima ambayo inakuja kuzaa amani, hekima ambayo inakuja kuzaa mshikamano, hekima ambayo inakutuweka moja kama Watanzania. Na nadhani hilo ndio lengo kubwa la Mungu. Lakini Wakristo tungekuwa na tamko moja, tungekuwa na sauti moja kwamba hapa tunachezewa kama wenzetu Waislamu, pengine hii dunia isingeweza kutawalika. Nataka niwaeleze hilo, hii dunia isingeweza kutawalika. Sasa niseme kitu kimoja, chagua kubadilika.